Mkuu wa wilaya ya Chunya Bi Mary Prisca wataka viongozi wa kitongoji cha Itumbi katika kata ya Matundasi kukaa na wananchi wao na kuwasomea mapato na matumizi. Ikiwa ni moja kati ya kero kubwa ambazo zilikuwa zikijirudia rudia sana na watu wa kero katika mkutano wa hadhara uliofanyika leo tarehe 12 Novemba mwaka 2018. Lakini pia ijapokuwa kitongoji hicho cha Itumbi kimetajwa kama ni kitongoji cha watu ambao ni wasumbufu sana na watovu wa nidhamu, mkuu huyo wa wilaya ya Chunya Bi Mary Prisca amewataka wananchi wa kitongoji hicho cha Itumbi kuachana na mambo kabisa yasiyokuwa na tija na mwisho wa siku waunganishe akili zao na mioyo yao yote kwa pamoja kuijenga Itumbi mpya. Alisema hayo wakati akikanusha hoja ya mtoa hoja mmoja wa kiume aliyepinga hoja mwanamke ambaye alitoa hoja ya ukatili juu ya wanaume wanaowafanyia wanawake katika sehemu hiyo ya kitongoji cha Itumbi.
Simba kwanza, kero yangu ya kwanza, huyu dada amekuja hapa mbele ametukosea sana. Ana mwaka mmoja Itumbi, alafu amesema sijui Itumbi pakoje, sijajua. Mimi nimemsikia ila sijamuelewa. Ni kwamba wao wanaokuja hapa Itumbi sio wazalendo, wanakuja na biashara zao binafsi. Naelewa? Sasa unakuta mwanamke unakutana naye kapige umu, au mke wa mtu unakutana naye saa 8 saa 9 yuko mtaani. Kinachofuatia kwa bwanake ni kipi? Alafu baadaye anakuja kutoa kero kwa mkuu wa wilaya. Hao ni makinikia hao. Tuachane nao. Mkuu
Kwa hiyo kama wewe vipi, yani usije kufanya vitu vya mzaha hapa. Mimi niko kazini. Huwezi ukaongea kauli za dharau kwa huyo DC aliyepita. Mtendaji huyu nahitaji kumuelewa alichokiongea, asirudi kule, ingia naye ofisini akamueleweshe.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. SYV Safari ya Vipofu.